Karibu mwanamichezo, tuzungumze ya kimichezo na burudani. Mimi niko na CAPTAIN KIZINGA. Nadhani pasina shaka umeishuhudia dakika 90 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya mnyama Simba.
Yes, nimeshuhudia. Nimeshuhudia ligi inaanza kuchangamka. Dakika 90 nimezishuhudia. Kiukweli tu niwe muwazi na niwe mkweli. Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, umeleta msaada wa video support kwa lengo la kuhakikisha zile lawama za waamuzi zinamalizika. Tulikwambia mzee, pamoja na wewe kuileta video support, bado kuna watu ambao umewaweka darasani waamuzi wana mapenzi na timu zao. Kuna watu wana mapenzi.
Sawa hiyo unasema?
Pamoja na wewe kuileta video support na kuandaa darasa kwa waamuzi wakafundishwe namna ya kuitumia, lakini waamuzi hao waliokuwa wengi wana mapenzi na timu zao.
Hapo unamaanisha nini? Hebu tuizungumze
Mchezo wa leo Singida Black Star wamenyimwa haki yao kwa mara ya pili. Msimu wa mwaka jana wamenyimwa haki yao katika uwanja wao na waamuzi wakafungiwa. Leo hii tumekwenda kushuhudia dakika 90 za machozi ya watu wa Singida. Mwamuzi baada ya kuona ngoma ishakuwa ngumu anawapa mkwaju wa penati Simba Sports.
Unataka kusema ya kwamba haikustahili kuwa penalty?
Wewe umeona ile ni penati? Penati halali? Wewe umeona ni penati halali? Mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, wako wana Simba ambao, wako watu wa mpira ambao hawajui ile penati mwamuzi aliyotoa ni penati ya namna gani, mtu kaunawa au mtu kadondoshwa ndani ya 18. Watu hawajui. Sio maneno. Kuna watu hawajui. Kuna watu hawajui mpaka sasa hivi ile penati ni ya namna gani. Sio umeelewa? Ehe. Kwa hiyo lazima tuambie ukweli. TFF na bodi ya ligi mmetuletea video support, lakini haitakuja kuwafaa chochote kwa sababu ya uamuzi, kalba ya uamuzi tuliokuwa nayo. Leo hii tunavyozungumza, mwamuzi wa kwanza ameshaanza kuonyesha mapenzi yake. Singida Black Star anacheza na Kagera Sugar. Tatu Marogo amefanya nini? Na Tatu Marogo aliingia mpaka darasani na akasoma na akafundishwa.
Na TFF anatumia hela.
TFF ametia hela. Tatu Marogo amepewa onyo.
Kali, sio onyo tu.
Walichokifanya kamati ya sasa 72 kumpa onyo Tatu, wametukosea watu wa mpira. Kwa kuwa umeleta video support, Tatu kaidharau video support. Fukuza mwamuzi wa leo dhidi ya Simba na Singida, fukuza. Kwa sababu video support ipo, unashindaje kuitumia?
Haki haipo.
Tunaupeleka wapi mpira wa Tanzania? Tutaendelea kuwa vichwa vya wenda wazimu. Tutaendelea kuwa na waamuzi wabovu kwenye ardhi ya Tanzania mpaka kesho. Leo hii Singida Black Star unaona kabisa anapambana vijana wa watu. Leo hii unaamua sasa Simba hapa, unaangalia mlango wa kuwapa penalti unawapaje? Ile penalti gani? Hakuna penalti halali pale. Hakuna penalti halali pale.
Si penalti halali.
Sio penalti halali. Ni penalti ya mwamuzi ameamua kuwasaidia Simba. Na nikuhakikishie Simba hii raundi ya kwanza alama 9 anadondosha. Alama 9 anadondosha. Sasa hii michezo ambayo ameamua kuitumia kwa kupitia refa, sisi tupo wazee wa kazi. Mimi nakwambiaje, kuna mchezo mmoja tumeuanza, tunabadilisha gia ya pili. Tumekuja na mpango mkakati kuhakikisha kila mechi ya Simba wanapata kadi nyekundu mpaka watu wote waishi.
Kila mechi ya Simba
wanapata kadi nyekundu. Na hii ya Mligo leo ilikuwa sio yake. Kaingilia tu kwenye mchezo. Hii red card ilikuwa sio yake.
Ya nani ilikuwa hii?
Hii ilikuwa ya mtafuta Libasi gwe. Hii ilikuwa ya Libasi. Mpango mkakati sisi tunao. Wazee wa kazi. Yaani hao tunao. Mpaka wakatoe pesa benki.
Kadi ya tatu ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mnyama Simba Sports Club, kadi nyekundu. Vipi tena kulikoni?
Ni mpango mkakati. Mpango wetu mkakati ni huo. Yaani tumekuja kivingine, wataalamu, wazee wa kazi. Tumekuja kivingine. Tulikuwa tunamtaka Libase, huyu kaingilia kati yule mtoto. Na unaweza ukaona ile kadi nyekundu mwamuzi anaitoa kwanza alikuwa hataki. Kalazimishwa sana, nenda kaangalie, nenda kachungulie. Kakataa, lakini mwisho wa siku kafanyaje?
Kaenda Singida, tukio lile yule bwana mdogo anafanyiwa rafu. Mwamuzi alikuwa ameelekeza wapi? Alikuwa anaelekeza Singida, maana yake alishaweka faulo, anawasaidia Simba ya Libasege. Maana yake ni nini? Mpaka watu wamekwenda kumharasi sana, ndio anaamua kwenda kuangalia tena, watu kumsimamia kwa kuona aibu, lakini hakuwa dhamira yake. Refa alikuwa hataki kutoa kadi nyekundu, refa alikuwa hataki kutumia sheria 17. Refa amewaumiza Singida. Itoshe kusema refa amewaumiza Singida. Tuambie bodi ya ligi, natamani sana kama kuna siku mbili zinapita bila kuwa na mzunguko wowote wa ligi, waandae darasa tena. Hawa waamuzi wanatakiwa kufundishwa, warudishe darasani hawa waamuzi. Kama kuna siku tatu zinapita bila mchezo wowote wa ligi, basi naomba bodi ya ligi iteni kikao kifupi cha waamuzi kuwakumbusha majukumu yao. Wanawaonea sana vilabu vingine, vilabu vingine vinapata shida. Singida wamesajili, Shehani yupo. Shehani kabla ya mechi anafanya ibada, Allahumma takabari duani, wafunge Simba, Allah anabariki. Shehani huyo hapo anaweka, alafu refa anakuja kuangalia hii aibu, hii aibu nitaona mimi au ataona Simba? Anasema aibu nitaona mimi. Simba chukueni mkwaju wa penalti huo.
Alama tatu sasa mnyama Simba amezikusanya dhidi ya Singida, lakini pia vile vile amerejea kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Dalili za ubingwa kwa mnyama kama zinanukia hivi kuelekea msimu.
Simba hawezi kuwa bingwa ndugu yangu. Simba hawezi kuwa bingwa. Unakuwaje bingwa? Yaani una timu mbovu kama hiyo wewe bingwa? Ashe, nitake radhi bwana. Simba hawezi kuwa bingwa.
Simba hawezi?
Hawezi kuwa bingwa.
Ogope Mwenyezi Mungu na teknolojia.
Astaghfirullah.
Kapteni.
Nakwambiaje sefu maneno yangu?
Kapteni. Nimekuita mara ngapi?
Umeniita mara 4. Au nimeongeza moja hiyo?
Ongeza moja. Mimi Heshimu Mungu.
Sawa. Sawa. Nisikilize nikwambie.
Teknolojia.
Nisikilize nikwambie. Huku pembeni na Hussein Zakuani na Peter Shalulile Shashaman ambaye ametia goli 4 mpaka sasa hivi, 3 VAR sijui msaada wa goli la nini wamekula. Sio umeelewa? Tumezulumiwa goli 3 za msaada wa VAR lakini 3 wazi. Na tulalamiki. Shebi nakwambia kwa Yanga hii. Kwa Yanga hii kuna mtu atakuja kula goli 10.
Jumatatu dhidi ya JKT Tanzania. Mnatoa somo gani hasa kuelekea kwenye ligi kuu Tanzania bara? Mnarejea tena kwenye uwanja wenu wa nyumbani KMC Complex.
Somo atalitoa Manqoba mpiga miti. Mimi nakuhakikishia.
Namuita Manqoba?
Manqoba mpiga miti pale atakwenda kulitoa, sio mimi. Ila nikuhakikishie. JKT tutawafanya vibaya. Mwananchi kata tiketi yako. Kata tiketi yako mapema. Yaani darasa la nini tutakachokwenda kukifanya Jumatatu. Maelekezo yote anayo Manqoba mpiga miti. Ndio anayo. Mimi nikuhakikishie. Yanga inacheza soka safi. Mtu anafungwa huko anaelewa nimefungwa kweli. Sio wewe unamfunga mtu kwa kutegemea msaada wa mwamuzi. Bila kuhakikishia tunakoelekea tutakuja kuandamana kwamba waamuzi wanaoboronga watimuliwe, hatuwataki. Kama wanashindwa kuheshimu mpaka nini inaitwa FVS, kama wanashindwa kuheshimu hiyo wanakuja kutuletea mambo kama haya. Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli, tunapinga vikali. Tunapinga vikali marefari ambao wanakuja na maamuzi ya mfukoni. Asante sana.
Chapesa.